Nimeshinda dawa ya milioni 100 kwa shilingi 2,150.
Ulifanyaje mpaka ukashinda?
Kikubwa nilichagua machaguo sahihi tu ya timu ambayo naziamini ambayo inaweza ikanipa ushindi, nikaziweka na leo nimekuwa mshindi.
Umewahi kucheza mara ngapi?
Nilicheza mara nyingi na mara nyingi huwa nakuwa nakula, lakini sio kwa ukubwa huo kama nilivyokula leo. Lakini leo ilikuwa kubwa sana sana, ilikuwa kubwa sana sana, na imefanya mpaka nipate pressure pia kwa ushindi mkubwa.
Umetokea wapi?
Nimetokea Morogoro pia naishi hapa Dar.
Pengine labda ni timu, unakumbuka timu gani ambayo ilikuwa inakupa pressure zaidi na ukashinda na ikawa?
Bayern ilinipa pressure sana. Bayern ilinipa pressure sana, lakini nashukuru pia imefanya kikawa tiki zaidi.
Kuna watu mpaka leo wanabeti lakini hawajawahi kushinda, unawaambia nini?
Ni kweli kikubwa usikate tamaa. Cha kwanza uamini chaguo lako unaliweka, na pia siku zote bahati huja kwa mtu ambaye wanaosubutu kila wakati. Usikate tamaa, ya usubutu, ndipo bahati yako itakuja kufanikiwa na kuja na ushindi.
Umetumia 2,150 kushinda milioni 51.
50 ya kwa timu 50.
Hesabu zako zikoje kwenye kutumia hizi pesa?
Aha, hesabu zangu za kwanza kabisa kujiendeleza kiuchumi wangu, kwa sababu uchumi wangu wa chini sana kukua, yani hapa nilipo, na sababu kipato nilichopata ni kikubwa sana. Yaani kusema hapa nikipata nikipata siwezi kukua, ningekuwa najiogopea mwenyewe. Kwa hiyo lazima nikue kwa sababu hela niliyopata. Pili, nipunguze pressure ya hii hela ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo sasa kikubwa zaidi ni kufanya biashara na kupata watu sahihi ambao wanaweza kunifadhi kibiashara pia.
Hii before, yani kwa sasa unafanya biashara gani? Alafu na umepanga kufanya nini kwenye sasa biashara gani?
Aha, kwa sasa sina biashara, lakini baada ya kupata hizo pesa nataka nifungue biashara ili kipato kizidi kukua zaidi.
Ulikuwa unapata pesa kubeti?
Pesa kubeti ni yaani nilikuwa napata kwa kazi ndogo ndogo ambazo nilikuwa nafanya kama bodaboda.
Kwa dereva bodaboda.
Yeah, dereva bodaboda.
Kwa ulikuwa unachelewesha sana una beti.
Hapana, kile kidogo nachopata huwa na beti pia. Lazima katika maisha lazima uwe unacheza sehemu nyingi ili uweze kujipatia pia. Huwezi kukaa sehemu moja.
Pesa ulioipata.
Okay, hebu tuambie, tunaona Premier Bet wamekuwa wakibadilisha maisha ya Watanzania wengi, na hii leo imekuja kwako, umeshinda zaidi ya milioni 50.
Ni kweli. Yeah.
Hebu tuambie mikakati yako sasa ya kubadilika wewe kiuchumi ikoje, na pia unawaambia nini Watanzania hasa kuhusiana na Premier Bet?
Oh, mikakati yangu ya kubadilika kiuchumi ni kufungua biashara, na kitu cha kuwashauri Watanzania tu pekee kwamba wasikate tamaa. Kwanza waamini Premier Bet kwamba inaweza kubadilisha maisha yao, kwamba wakibeti wakichagua machaguo yao sahihi, na kikubwa waendelee kubeti. Yeah.
Umesema unaenda kufungua biashara na pesa uliyoshinda ni nyingi mno. Ungetamani kufungua biashara ipi? Kuna watu wanatamani kufahamu ni biashara gani ambayo wanatamani kuifanya.
Yeah, biashara ambayo napenda kuifungua kwa sasa hivi, ningependa biashara ya vipodozi zaidi. Yeah, ni na vipodozi. Kwangu nahisi biashara sahihi sana na ingenipendeza zaidi. Na kikubwa ni sitaacha kubeti pia Premium